Uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kingereka, wanaopiganiwa na Bwana Kingereka. Kama uko Kingereka na upiganiwi na Bwana, umekosea mahali pako. Amen. Leo ni siku ya Bwana ambayo inatangulia kabla ya Pentekoste. Inaitwa Exaudi. Maana yake sikia kuomba kwetu. Wazo la wiki tulilopewa linasema Mungu husikia maombi yetu. Naomba tukariri pamoja nami. Mungu husikia maombi yetu. Swali hapa mwanzoni tu, kama Mungu anasikia maombi, una muda wa kuomba? Kama una muda wa kuomba, neno linasema unaomba kwa imani. Kama unaomba kwa imani, je, una bidii katika kuomba? Vyote hivyo ni package ya somo letu la leo. Waraka huu wa Yakobo uliandikwa miaka ile ya 45 mpaka 49 baada ya Bwana Yesu. Na Yakobo ni ndugu yake Bwana, anaitwa ndugu yake Yesu. Kwa hiyo anapoandika kitu anajua kwa sababu ameshuhudia matendo yote ambayo Yesu alifanya. Wazo kuu la waraka huu wote ni imani itendayo kazi. Hebu turudie hapo, imani itendayo kazi. Kwa si tu maombi, lakini kuna imani ambayo inaweza kuyafanya hayo maombi yako yatende kazi. Na waraka huu uliandikiwa kwa makundi mawili. Uliandikwa kwa wana wa Israeli kabila 12 waliotawanyika na wale wote ambao walimpokea Bwana wakati ule, ambacho kilikuwa ni kipindi cha mateso. Ukisoma Yakobo 1:1 utaona hayo. Injili iliyotufikia sisi haikutufikia kwa njia rahisi. Ilifika kwa watu waliokuwa na imani nzito, imani isiyo na unafiki, imani ya kuvumilia mateso, na hata ikatufikia. Niliposema iliandikwa barua hii kwa watu waliokuwa kwenye utawanyiko, walitawanyika kwa sababu ya mateso. Na utakumbuka kipindi hiki ndiko wamemchagua Stefano. Na yule Stefano alikuwa amejaa Roho wa Mungu katika kuomba na kuhudumia. Na watu hawakupenda Ukristo uenee. Kwa hiyo wakamuua Stefano. Hebu sema wakamuua Stefano kwa ajili ya imani yake. Sema kwa ajili ya imani yake. Namshangaa Roho Mtakatifu anavyoweza kuunganisha vitu. Stefano aliuawa kwa ajili ya nini? Sasa hapa yuko Precious amefukuzwa nyumbani kwa ajili ya nini? Hii nimekumbukia hapa hapa imekuja. Bwana asifiwe. Kwa hiyo haya mateso yalisababisha mambo kadhaa. Jambo la kwanza, yalichambua Wakristo wa kweli na waigizaji. Usione tunaimba hapa Mungu ni pendo, apenda watu, hakika we. Wakati mawe yakishikwa yakianza kutupwa, tutajua yule mtu alikuwa anaimba kweli na imani yake haiterereki. Amen. Sijui angekuja akasimama mtu pale mlangoni akalipua risasi moja kwa nguvu, ile bullet akaipiga hapa, akasema haya, anaendelea kumkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, abaki. Yule ambaye hamkiri atoke. Wewe ungekuwa kundi lipi? Mbona unacheka kama ni wewe ungetoka? Nimesema mateso yanachambua kuwafahamu Wakristo wa kweli na waigizaji, si ndio? Nikasema akaja mtu akapiga risasi nzito ikalia ikarindima hapa ndani. Akasema haya, anayehitaji kuendelea kumkiri Yesu Kristo abaki ndani ili alipuliwe, lakini kama hutaki kuendelea kumkiri Yesu toka nje. Wengi wangetegewa na wangesema nitatoka nitubu baadaye. Au unasemaje? Hilo ni jambo la kwanza mateso yaliyoleta. Yaliwapata Wakristo waaminifu kama kina Stefano wakasimama imara. Lakini jambo la pili lililofanya ilisababisha injili kuenea kwa haraka zaidi. Tumesema aliandika kwa waliokuwa utawanyikoni wakikimbia mateso, sio? Kwa hiyo wale waliokimbia na imani yao walikwenda wakihubiri na kuomba huko waliotawanyika. Kwa hiyo injili ikaenea kwa haraka zaidi. Mwambie jirani, mateso yanapeleka injili kwa haraka.
Wakaenda hata kama waliomba kwenye mapango, chooni au wapi, lakini imani yao ikaenea huko na huko. Mambo mawili. Moja, ilipata watu waaminifu katika imani ambao nawatafuta mimi katika ushirika huu wa Kingereka. Natamani nipate watu waaminifu hata katika mateso, waseme hapa sitoki, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Natamani nimpate mtu huyo hata mmoja. Amen. Lakini la pili, hata katika kuteswa, hubiri injili huko huko unakotesewa. Waambie tu pamoja na haya Yesu ni Bwana. Mnamkumbuka Danieli? Danieli na mateso yake. Danieli ni yule ambaye walichaguliwa wapewe chakula ili wahudumu katika meza ya mfalme. Lakini ni Wayahudi ambao hawakuacha imani yao kwa Mungu wao. Kwa hiyo walipopelekwa kwa mfalme Nebukadneza, wakaendelea kuomba. Sasa mawaziri machawa, hebu sema machawa. Mawaziri machawa wa mfalme wakaenda wakatunga sheria, kwa sababu Daniel, Meshach na Abednego walipata kibali kwa mfalme kikubwa kuliko mawaziri wengine. Na ndipo wanamwambia mfalme, we ni mtu mkubwa. Na watu wanapenda sifa, sio? Mfalme, we ni mtu mkubwa, agiza tutengeneze sanamu yako tuiweke, na alafu panda lipigwe, watu waisujudu ya sanamu hiyo ili kuendelea kutunza utukufu wako. Mfalme akaona ni kitu cha lakini ni hila ya kuwapata kina nani? Kina Daniel, Meshach na Abednego. Akasema sawa. Mfalme akaandika barua, akaweka muhuri kwa pete yake. Tap. Asiyeabudu kwa jina la Nebukadneza kwa siku tatu, panda litakapopigwa atauawa, atatupwa kwenye tundu la simba. Danieli hawajui kitu kinachoendelea, lakini machawa wamefanya kazi yao kama wakwetu siku hizi. Si unasikia kuna machawa tena, rais mwenyewe anasema machawa wangu. Bwana asifiwe. Si rais alisema jamani, machawa wangu hawa ni watu hatari, kama una akili ya ziada ya kukushauri. Barua ikatiwa muhuri. Haya, Danieli akajua barua imetiwa muhuri, akaamua kuomba mara tatu badala ya mara moja. Sema amen. Akaomba mara ngapi? Lakini alikuwa anajifungia ndani anaomba. Sasa akafungua madirisha akijua fitina imetungwa kwa ajili yake, na anajua pia matokeo ya kuto kumwabudu mfalme nini kitatokea. Anajua ni kuuawa, kutupwa kwenye tundu la simba. Lakini si tu aliomba, lakini aliomba mara ngapi? Na akafungua madirisha watu wote waone anaomba. Lakini jambo kubwa nalo liwinda hapa, ana uhakika na Mungu wake kwamba hatamwangusha. Haleluya, haleluya. Ana uhakika na huyo Mungu kwamba hata. Wakasema haya, panda ipigwe, ikapigwa. Danieli yeye anaomba kwa Mungu Jehova. Jehova ni jina lenye nguvu zote, haja zetu ziko hapo. Ukifikia viwango vya kuomba kwa jina la Jehova, wewe umefika mbali sana. Maana utaenda kuomba kwa Jehova Nisi, bendera ya ushindi wetu, Jehova Shalom, Bwana ni amani yetu, Jehova nini Jire, Mungu ni mpaji wetu. Ni viwango vikubwa. Mungu akusaidie. Kadiri ya viwango vyako vya kumfahamu Mungu ndio kadiri yako ya maisha na imani. Amen. Namwomba Mungu akuinue ufike viwango hivyo katika maombi. Amen. Danieli akaomba. Wakaenda wakasema, mfalme, uliagiza nini? Uliagiza mtu ambaye hata sujudu sanamu yangu na afe. Kuna vijana watatu katika ufalme wako hawakutii. Mfalme, wanaendelea kuomba kwa miungu mingine, si wewe. Mfalme, ulisemaje kwenye agano lile, kwenye barua ile? Lisema atatupwa kwenye tundu la simba. Mfalme, hii ni amri ya Waelami na Waajemi isiyobadilika. Isibadilike neno, maana walijua mfalme anawapenda kina Daniel. Isibadilike neno. Sasa unajua ukishategwa huna cha kufanya, sio? Na Daniel kwa sababu ya imani yao wakatupwa kwenye tundu la simba. Bwana asifiwe. Alafu simba wameachwa na wao siku tatu wawe na njaa ili watupwe kule wararuliwe.
Mfalme kwa kuwa amekwisha weka muhuri wake na kwa sababu ni sheria, hana jinsi, atakuwa mfalme asiye na msimamo. Ambia Danieli, nawapenda lakini sijui itakuwaje. Daniel akasema Mungu wetu atatuokoa. Mfalme, timiza walichokisema. Haleluya, timiza walichokisema. Mfalme akasema haya, warusheni kwenye tundu la simba wenye njaa. Basi mfalme ameenda kwa masikitiko, maana alikuwa amewapenda. Wakawarusha kule kwenye tundu la simba wenye njaa za siku ngapi? Badala ya simba kukamata na kula, walianza kupigana mikono. Mnaendelea, hebu piganeni mikono ile hivi, mnaendeleaje? Haleluya pendwa, simba wanapigana na kina Daniel Meshach, mnaendeleaje? Akina Daniel wanawakunakuna kwenye macho, simba wamepoa. Mungu amefunga makanwa ya simba, wamekuwa mara. Hakuona hatia ndani yetu mfalme, tuko salama wote watatu, ndio. Na kitu ninachofurahia, mfalme akasema Mungu wa Daniel, Meshach na Abednego ndiye Mungu na kila mtu atamwabudu yeye. Haleluya! Unaona Mungu wetu alivyo na nguvu, yaani amegeuza ule uteka, na wale mawaziri walioleta fitina wakawawa huko waende zao. Bwana asifiwe. Mungu wetu ana nguvu, Mungu wetu anaweza. Hebu tuwajaribu wale wote walioleta fitina, njooni. Wakarushwa na wao kwenye tundu la simba. Biblia inasema kabla hawajafika chini, simba wamemaliza kazi yao. Haleluya! Na wale wanaokuletea fitina kwa sababu ya imani yako, wale wanaokuletea fitina kwa sababu ya kuomba kwako, watakutana na simba wako wakati wewe unashangilia. Haleluya! Wale wanaojaribu kuitikisa imani yetu watakutana na Mungu aliye Jehova. Una muda huo wa kuomba, Mungu akupe. Si useme kwa nguvu basi, akutengee muda wa kuomba. Neno linasema Mungu anasikia maombi yetu, na maombi yanaombwa kwa imani na kwa bidii. Katika somo anasema mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe. Yako mabaya mengi yanayotujia katika maisha, sio yaliyojaa imani tu, maombi yenye bidii ya kutaka hicho kitu unachokitaka. Sema maombi ya bidii. Bwana asifiwe. Hiyo ndio itapangua mabaya yanayotujia katika maisha. Amen. Mungu anasikia maombi na Mungu anajibu maombi. Je, una muda wa kuomba? Ndio jambo la kwanza. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe. Amen. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi na awaite wazee wa kanisa. Wafanye nini? Wamwombee. Wazee mko hapo? Wazee, Bwana asifiwe. Wazee wa kanisa hatuna wateteri, Bwana asifiwe. Mko hapo? Mtu wa kwenu amekuwa hawezi na awaite nani? Wazee. Na kule kuomba kwao kwa bidii na kumpaka mafuta kutamponya mtu huyo, hata kama ametenda dhambi ya nini? Ya mauti. Leo natamka katika jina la Yesu, wazee mrudi kwenye nafasi zenu, muombee watu katika jina la Yesu na Mungu atawaponya. Wewe huwezi kuponya, lakini maombi yako kwa imani kwa mgonjwa, Biblia inasema Mungu atamuinua mtu huyo hata kama ametenda dhambi ya nini? Ya mauti. Wazee tuombe. Wazee semeni amina. Wateteri tuombe, semeni amina. Viongozi wote tuombee watu na Bwana atainua. Bwana asifiwe. Habari ya kuita mchungaji, habari ya kuita mwenyekiti wa fellowship hapa hakuna. Maliza mwenyewe huko huko. Amen. Kuna wazee wangu usharika wafuka walikuwa wanapiga piga cross maombi semina hawaji. Sasa tukawa na kijana mmoja mfundishaji anaitwa Dan. Siku hiyo roho akaingia kwa nguvu akasema, hebu wazee leo waombee wenye mahitaji yao. Sasa akamwambia Dani, tufanyeje hapa? Sema, leo tunavurumisha mapepo kabla ya neno, ili yale mapepo ni wape wazee, wazee wakayaombee. Sema amina. Tukakubaliana tunapokwenda kwenye semina hakuna kufundisha, tunaanza maombi makali, moto mkali, tuvurumishe mapepo. Alafu tumemaliza semina, nikawaandalia chakula kizuri wazee. Kwa hiyo nikataimu muda ule wa kwenda nyumbani, hawawezi kwenda tena, lazima waende semina. Nikawapanga viti hapa karibu na madhabahu, hapa karibu na pulpit, karibu na nini.
Hii ya kuhubiria pale uwanjani Fuka. Wazee ninyi kaeni hapa, tukawapangia viti vizuri, wakakaa kwa furaha. Tukavurumisha mapepo. Na Mungu alivyo mwaminifu akatupa ya kutosha. Mimi likitokea namuita Mzee Maimu, njoo chukua hilo moja la kwako. Anachukua, anaenda nalo kanisani. Linapiga mateke. Mzee fulani chukua la kwako, pati chukua. Wanapigwa mateke. Lakini kisa hiki kilikuja kunifurahisha baada ya kupata matokeo ya maombi. Mmoja ambaye sitakaa nimsahau mpaka leo. Analiambia pepo, toka Yesu anarudi. Toka Yesu anarudi. Ajui zaidi ya hapo. Toka Yesu anarudi. Huku linampiga mateke, toka Yesu anarudi. Arudi. Likasema natoka, natoka, natoka. Hata lilipotoka hakujua kama limetoka. Aliona tu mtu amelala. Akauliza wenzake, ndio limetoka hivyo? Bwana asifiwe. Anauliza wenzake, ndio limetoka hivyo? Akaona yule dada anasimama anaimba utukufu na wenzake, haleluya. Akasema ndio limetoka. Akaja uwanjani akikimbia, anaambia mchungaji, limetoka, limetoka. Nikamwambia haya, nitakupa lingine. Bwana asifiwe. Kazi ya kuomba ni ya kwako kutamka, kazi ya kutenda ni ya Yesu Kristo. Amen. Kwa hiyo usiogope. Mzee Samuel, nikiavurumisha hapa sasa hivi nikakupa, unafanyaje? Kama yapo. Uzuri hapa kwetu mapepo yameshaondoka, yanajua hapa hayawezi kukaa. Amen. Hayawezi kukaa hapa. Wapendwa, asema wakiomba kwa imani ataokolewa. Si tu kupona, anasema atasamehewa pia hata na dhambi zao. Mungu ameweka haja zetu katika maombi, na Mungu anasikia maombi, tena maombi yanayoombwa kwa bidii na kwa imani. Wako wapi wazee waombao kwa imani na kwa bidii, ili Mungu awainue wagonjwa na kuwaponya? Wako wapi waombaji waombao kwa bidii na kwa imani, ili Mungu aponye kanisa? Wako wapi Wakristo waombao kwa bidii na kwa imani, ili Mungu aponye nchi? Ili wakati huu tunapokwenda kwenye uchaguzi, tuwe na uchaguzi wa haki, ili tupate amani, maana tunasikia amani ni tunda la haki. Wako wapi watu hao waombao, ambaye Mungu anayesikia maombi atawasikia? Sasa usiniambie unaomba. Unaomba kwa imani, unaomba kwa bidii, unaamini Mungu atatenda. Sasa usiende kujaribu ukasema Mungu atatenda, mbona naomba? Omba kwa imani, omba kwa bidii, omba kwa kutazamia kwamba Mungu atatenda. Amen. Hebu tuanze maombi pale nyumbani katika familia. Hebu Mungu aweke moto huu wa maombi, maana tukiwa na moto wa maombi, haya niliyotaja Bwana atayaachilia. Fanya maombi kwa bidii, kwa sababu Mungu anajua shida zetu, lakini anatafuta mtu wa kuomba ili atatue shida zetu. Hebu tusome Ezekiel 22:30 na mwingine anifungulie Isaya 56:10. Ezekiel 22:30 apewe mic. Tusome haraka tumalizie hapo, muda wetu si rafiki. Karibu Ezekiel
Nasoma
22:30.
nami nasoma kwa msaada wa Mungu.
Amen.
Nami nikamtafuta mtu miongoni mwao atakayeliongoza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu. Lakini sikuona mtu.
Kuona. Hebu rudia, kuna kitu hakijakaa vizuri hapo mwanzo. Nami nikatafuta.
Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali
Ndio. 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 Na kusimama mbele na winda hicho kitu. Boma limeharibika, boma linaufa. Mungu anatafuta mtu. Mungu anapenda kuokoa hilo boma, lakini anatafuta mtu atakayesimama mbele zake ili asiharibu. Anasema sikuona. Hebu malizia.
palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu. Lakini sikuona mtu.
Lakini sikuona mtu. Inatosha.
Amen.
Mungu anajua haja yako, si ndio? Lakini anataka bado usimame umweleze kwa bidii na kwa imani.
Yeye katika hilo alilotaka kutengeneza ili asiharibu nchi hakuona nani? Mtu. Kwa nini? Hebu tuende Isaya 56:10. Kuna habari ya walinzi. Ukisikia mlinzi ni waombaji. Anasema walinzi wao ni vipofu, ni mbwa wasioweza kubweka, wanapenda usingizi. Ukiendelea kusoma sana, wanapenda sherehe sana. Hebu tusome hiyo Isaya tumalize. Mpeni mic hiyo dada.
Isaya 56 mstari wa 10 unasema hivi: walinzi wake ni vipofu wote, pia hawana maarifa. Wote ni mbwa waliobubu,
Waliobubu hawaombi,
hawawezi kulia, hutoa ndoto,
Hawawezi kulia, Uota ndoto sio utoa.
huota ndoto,
Yaani kuota ndoto si umelala tu, una muda wa kuomba,
hulala, hupenda usingizi.
Upenda usingizi. Hao ni walinzi. Ukisikia walinzi kwenye Biblia ni waombaji. Anasema ni mbwa wasioweza kunini? Kubweka. Wapole, hawataki kumwambia Bwana juu ya haja za watu. Kwa sababu hiyo ghadhabu ya Mungu inapomwagwa hakuna waombaji. Na kama hakuna waombaji, ghadhabu ya Mungu inaanguka. Ni maombi yangu kwamba katika jina la Yesu Mungu atuinulie waombaji usharika wa Kingereka. Mungu atuinulie waombaji katika familia. Mungu atuinulie waombaji katika nchi, ili Mungu asije akatuharibu, maana anasikia maombi na anasema anatafuta mtu. Hebu sema mtu huyo ni mimi. Sasa kama umesema ni mimi, umeapa, alafu sikukuti unaomba kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya familia, mimi sitakuelewa. Ni maombi ya imani tena kwa bidii, Mungu anayasikia kama alivyosikia ya Daniel. Mungu kwa roho wake wa maombi atuamshe kwa upya washarika wa Kingereka, familia za Kingereka, ili tuweze kuomba kwa ajili ya nchi, familia na kanisa kwa bidii, kwa imani na kwa kujua Mungu atatenda. Haleluya. Nataka nimjue Yesu ni namba 351. Wazee wote mje hapa, mimi nawaombea roho ya maombi, mkaombee watu huko, alafu sisi wengine tufanye mambo mengine. Haleluya. Mteteri umevaa hujavaa, karibu hapa, kwa sababu neno limetuambia mtu wa kwenu amekuwa hawezi, awaite wazee. Haya, nani yupo? Hiyo nanipenda uje uombe kwa dakika 2 hapa, wazee wapokee upako wa maombi kama unavyoomba, ili waweze kwenda kuifanya kazi hiyo. Nataka nimjue Yesu. Hata kama uko gorofani, hii ni rishafu ya aina fulani, uje mchaka mchaka, tunakuombea nguvu upate roho wa maombi ukapate kufanya kazi hiyo. Lakini ni pamoja na kwa washarika wote pia. Amen. Mnapenda hiyo? Haya, wazee ambao hamtaki maombi, endeleeni kukaa tu kama pale mlangoni. Mnaotaka maombi karibuni. Wateteri mlioko mmevaa mjavaa, karibuni. Nataka nimjue Yesu. Tarumbeta. Nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pekee nao
Wokovu
kami zaidi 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 nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Leo ni siku ya wazee, Jumapili ijayo ni ya washirika wote kumwagwa.